Haleluya. Hebu fungua Biblia yako mahali ulipo. Fungua pamoja nami Biblia katika kitabu cha Marko. Fungua kitabu cha Marko sura ile ya 25 mpaka 34.
Amen. Amen.
Marko 20 sura ya 5 mstari wa 25 hadi ule wa 34. Nitaenda kusoma kitabu cha Marko mtakatifu sura ile ya 5. Nitasoma mstari wa 25 hadi 34. Naomba unitege sikio. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Amen.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi la Yesu, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Amen.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Amen.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika mkutano akasema, ni nani amenigusa mavazi yangu?
Amen. Amen.
Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa?
Amen.
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwambie jirani yako, ondoka mafichoni, njoo uliguse vazi la Yesu.
Amen. Ondoka mafichoni, njoo liguse vazi la Yesu.
Ondoka mafichoni, mwana mpera, njoo uliguse vazi la Yesu.
Ondoka mafichoni, njoo liguse vazi la Yesu.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Hadithi ambayo tumetoka kuisoma hapa, naomba sasa unisikilize.
Ndio.
Nisikilize vizuri mahali ulipo. Hadithi ambayo tumetoka kuisoma inahusiana na mwanamke ambaye alikuwa na tatizo, Biblia inasema, la kutokwa damu. Biblia inaeleza ya kwamba tatizo hili alikuwa nalo kwa muda wa miaka 12. Nikieleza miaka 12, wamama mtaelewa kiasi cha mateso ambacho huyu mama alikuwa nacho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kulingana na sheria ya Musa, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa Myahudi, kulingana na sheria ya Musa, kwa hali aliyokuwa nayo mwanamke huyu, jamii ilimchukulia kama mtu najisi. Haleluya!
Amen.
Huyu mtu alikuwa anachukuliwa katika jamii kama mwanamke najisi ambaye hakuruhusiwa kujionyesha hadharani na wala hakuruhusiwa kufanya chochote kile katika jamii, bali alibaki mafichoni. Sema, alibaki mafichoni.
Alibaki mafichoni.
Kitabu cha Mambo ya Walawi kinazungumza vema sheria ya Musa au sheria ya Wayahudi ilivyosema kuhusiana na mwanamke wa aina hii. Kitabu cha Walawi sura 15 na mstari ule wa 25 hadi 27. Sikiliza sheria ilivyosema. Sheria ilisema, na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote na kutoka damu ya unajisi wake, atakuwa kama alivyokuwa Yeye yu najisi. Anasema, sikiliza anavyoendelea, anasema kila kitanda akilaliacho katika siku zote za kutoka damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu atakachokikalia kitakuwa najisi, kama unajisi wa kutengwa kwake. Na kama mtu yeyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najisi, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Sikiliza mpendwa msikilizaji, kuitwa najisi kulimaanisha kutengwa kabisa na jamii. Huyu mwanamke kwa hali aliyokuwa nayo alikuwa kwa mujibu wa sheria ya Musa na sheria ya Wayahudi, alikuwa ametengwa na jamii. Alikosa uhuru wa kushiriki katika shughuli zingine pamoja na wanawake wengine. Huyu mwanamke hakupaswa kutokezea hadharani kwa sababu sheria ilikuwa haimruhusu kutoka hadharani. Kwa hiyo alibaki mafichoni. Mwambie jirani yako, alibaki mafichoni.
Alibaki mafichoni.
Sikiliza mpendwa unayenisikiliza, Biblia inaonyesha kwamba tatizo hili la damu lilimaliza mwili wake. Sikiliza, mwanamke ambaye ana tatizo kwa miaka 12, bila shaka afya yake ilidhorora, au sio jamani?
Ndio. Ndio.
Afya yake ilikuwa dhaifu sana kwa sababu ni tatizo la muda mrefu. Lakini pia Biblia inaonyesha kwamba alienda kwa madaktari na madaktari, alienda kwa waganga na waganga, akatumia mali zake zote, akauza viwanja vyake vyote, akauza nyumba zake zote ili aweze kupata suluhu la tatizo lake. Lakini Biblia inasema hakupata suluhu, badala yake tatizo lake liliendelea kuwa baya. Oh, huyu mwanamke alikuwa na mateso makali sana. Alikuwa na maisha magumu ya kujificha kwa sababu ya tatizo lake. Fedha zake zote zilikuwa zimeenda, biashara zake zote zilikuwa zimepotea, mali zake zote zilikuwa zimepotea. Alikuwa anaenda kwa mganga hadi kwa mwingine kujaribu kupata suluhu, lakini Biblia inasema ya kwamba hali yake ilizidi kuwa mbaya. Haleluya!
Amen.
Wangapi mnanielewa?
Amina.
Wangapi mnanielewa? Nataka uelewe hadithi hii.
Amen. Amen.
Ukielewa hadithi hii, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu atazungumza nawe jioni ya leo. Ninaendelea kusema ya kwamba lakini ipo siku huyu mwanamke alisikia habari za mwanaume mmoja, alisikia habari za daktari mmoja ambaye anazidi madaktari wengine, daktari ambaye hahitaji kutolewa pesa, daktari ambaye hahitaji ununue uuze kiwanja, daktari ambaye hahitaji uuze nyumba yako, daktari ambaye hahitaji uuze mali zako. Lakini akasikia habari zake, akasema leo nitatoka mafichoni.
Amina. Amen. Amen.
Leo nitatoka mafichoni.
Amen.
Huko nilikojificha nitatoka. Hata kama watu hawataki niende, hata kama sheria hairuhusu, leo nitatoka ndani ya nyumba yangu.
Amen. Amen. Amen.
Nitaenda kuonana na huyo.
Amen.
Nitaenda kuonana na huyo daktari.
Amen.
Nitaenda kuonana na huyo Yesu.
Amen.
Nami nitaligusa vazi lake. Ninataka tu niguse vazi lake. Natamani tu niguse vazi lake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Aliamua kutoa, kuachana na aibu yake. Aliamua kuachana na mashaka. Aliamua kuachana na hofu wa viongozi wa dini ya Kiyahudi. Alisema potelea mbali, hata kama viongozi watanitenga, hata kama sheria ya Musa haikubali, mimi leo nitaenda kutana na Yesu.
Amina.
Mimi leo nitaenda kuligusa vazi lake.
Amen.
Mimi leo ninahitaji uponyaji.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba imani yake ilikuwa kuu kiasi kwamba aliamini.
La Yesu, ile chemichemi ya miaka 12 itakauka. Huyo mwanamke aliondoka akapenya katikati ya konde, akapenya katikati ya umati, akajificha ficha, akasema mimi ninachokitafuta ni kitu kimoja tu, niguse vazi la Yesu. Wangapi tunataka kugusa vazi la Yesu?
Amen.
Jioni ya leo unataka kugusa vazi la Yesu?
Amen. Amen.
Una imani kama huyo mwanamke?
Amen.
Toka mafichoni, toka mafichoni.
Amen. Amen.
Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa.
Amen.
Njoo uguse vazi la Yesu.
Amen.
Toka huko ulikojificha, ondokana na mateso yako, ondokana na aibu yako, maana Bwana Yesu yuko mahali hapa.
Amen. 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 Amen.
Ukigusa vazi lake utapata uzima.
Amen.
Sema uzima. Mwambie jirani yako uzima.
Uzima.
Guse jirani yako, seme uzima.
Uzima.
Guse jirani yako, mwambie uzima.
Uzima.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza, Biblia inasema, sikiliza, mara chemichemi ya damu yake ikakauka. Gusa tu lile vazi, chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona. Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Jioni ya leo ukigusa vazi la Yesu utasikia mwilini mwako kwamba umepona. Jioni ya leo ukigusa vazi la Yesu, chemichemi ya kauka kwa jina la Yesu. Leo jioni ya leo ukigusa vazi la Yesu, magonjwa yako yatakauka.
Amen.
Sikia mwilini mwako ya kwamba umepona. Jioni ya leo ukigusa vazi la Yesu, ndoto zinazokusumbua usiku tea.
Amen. Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza mpendwa, sikiliza nikwambie, yawezekana uko mahali hapa umekuwa kama huyu mwanamke, maisha yako yote na miaka yako yote umekaa mafichoni, umekaa mafichoni. Sheria ya jamii hairuhusu. Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo. Umekuwa na tatizo ambalo huwezi kumwongelea jirani yako. Umekuwa na mapito ambayo huwezi kuyasema kwenye jamii. Umekuwa na hali jamii, hii hali haituileti hadharani. Umekuwa na mateso ya sirini unayajua we mwenyewe na mume wako tu, ambayo unayajua we mwenyewe na mke wako tu. Jioni leo nakwambia yuko Bwana Yesu. Una kitu kimoja, anataka kitu kimoja, uguse vazi lake, uguse vazi lake, ondoka mafichoni.
Amina. Amen.
Yesu yuko hapa, anataka kukuponya.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana una tatizo ya jamii, walikwambia kwenye familia ya kwamba kwa tatizo hili hupaswi kumwambia yeyote, kwa jambo hili hupaswi kumwambia yeyote, na yamkini kuna mtu kutishia kwambia ukisema tu utakufa, hili jambo ukilisema utakufa, hili jambo ukilisema utakuwa kipofu. Kwa hiyo umeumia ndani, umeteseka ndani, umeficha hali yako, huwezi kumwambia yeyote. Jioni ya leo nakwambia, toka mafichoni, toka mafichoni.
Amen. Amen. Amen.
Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa kukuweka huru.
Amina. Amen.
Mwanamke alisema potelea mbali, alisema potelea mbali, wanitenge, kama wanichukie wanichukie, mimi leo ninamgusa Yesu, mimi leo ninamgusa Yesu, mimi leo ninamgusa.
Amen.
Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, useme mimi leo ninamgusa Yesu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza mpendwa msikilizaji, Sikiliza mpendwa unayejisikiliza, yamkini kwenye ndoa yako umekuwa na siri moja, siri ya kwako na mume wako, ambayo ni mateso ya kudumu toka uolewe. Hauna amani kwenye ndoa yako na imekuwa siri yako na mume wako tu. Yawezekana katika maisha yako umesalitiwa, yawezekana katika maisha yako una ugonjwa ambao unatia aibu kumtamkia mtu. Unajua kuna magonjwa na kuna hali ambazo tunaziona ya kwamba hizi hapa zinatia aibu kumtamkia mtu. Jioni ya leo nataka uwe kama huyu mwanamke, useme potelea mbali, potelea mbali.
Ndio. Amen.
Labda umetengwa na jamii, na labda umetengwa na waumini wenzako, na labda umetengwa kwa sababu hauzai, kwa sababu hauna mtoto, familia imekutenga, watu wamekutenga, mama mkwe anakutenga, wifi zako wamekutenga, familia yako imekutenga.
Amen.
Una kidonda moyoni, una majeraha moyoni ya kutengwa, hauna amani.
Amen. Amen. Amen.
Jioni ya leo nakuita uwe kama huyu mwanamke, useme potelea mbali, ninatoka mafichoni, ninamtaka Yesu, nataka nimguse Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu ninayemtangaza anaweza.
Amen. Amen.
Yesu ninayemtangaza anaweza.
Ndio.
Alifanya kwa mwanamke huyo na atafanya tena kwako.
Ndio.